Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zanguni, hapa tuko katika mazingira mkoa wa Kigoma, wilaya ya Kasulu, katika kata ya Murubona, mtaa wa Sido. Na lile jengo likubwa kule mnaliona lile ndio Lisido, lilikuwa kiwanda. Umeona, ndio hilo hapo, ambapo nyuma mbele yake kuna costa lenye liko kwa mbele ya costa. Sawa, ndio hilo jengo likubwa ambapo ndio lilikuwa likiwanda. Sawa. Na hapa kama mnavyoona dawa iko inatwangwa. Kwa kuwa dawa iko inatwangwa, inaanikwa, ikishaanikwa inakauka, inasagwa. Baada ya kusagwa ndio inakuwa iko tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa wale wenye matatizo ya ashki, bimaana hana hamu, hana hisia, hana nyege, hii ndio kiboko, ndio mwisho matatizo ya hayo matatizo ya nyege. Watu walioko katika kiwanda au sekta ya ndoa, kiwanda cha ndoa, ndugu zanguni, na kushaurini sana mtumie hii dawa chanda, au jina lingine hadede, au jina lingine hedede. Wanasema chanda chema huvishwa pete. Kwa hiyo na kushaurini sana tumie dawa hii, hayo matatizo yote yatakwisha. Na baadhi ndio hii huku imeshaanikwa, ishatwangwa, ishaanikwa. Ndio hiyo hapo, hadede au chanda au hedede. Hii hapa ni dawa kwa ajili ya mamizimu. Kwa hapa imeshatwangwa, iko tayari. Hii inafanya kazi mbili. Inaondosha mizimu, pia inaondosha uchawi. Umeona? Kwa mtu anayesumbuliwa sumbuliwa na masuala ya mauchawi. Yenyewe inaitwa muziga nzige, hiyo hapo ishatwangwa. Na hii hapa ni kwa ajili ya mvuto. Kwa wale ambao wanasumbuka na kutatizika na swala la mvuto. Umeona hapa ishatwangwa, iko tayari. Na hii mnavyoiona ndio mbegu za mnyegenyege ambazo tunataka tukazioteshe na maeneo mengine ambako haziko, ambazo baadhi unaona majani yake ndio hayo hapo, ambao tunachanganya na dawa yetu hadede au chanda au maarufu hedede. Ndio hii hapo iko nakatwa katwa. Na hapa leo mkataji tuliye naye ni Mr. Gumia. Umeona? Ni mtu mgumu, amepitiliza. Tuseme kwa Tanzania anaweza kuwa kama namba 3, kama sio namba 1. Umeona? Jina lingine inaitwa Choba au Chobaliko au Chobaliko. Umeona? Pia na yeye ni mtaalamu wa dawa ya kuondosha sumu ya aina yoyote mwilini. Mtaalamu sana, mashaallah. Umeona? Kwa huku Kasulu wengine wanamfahamu kama Kwidimba. Kwa hiyo
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni Ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya Ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Nielezea hivi ili walau utakapokuwa na tatizo hilo la umesibiwa na sumu au umesibiwa na nuksi kali, unaweza kumuona Mr. Gumia ili aweze kupa msaada wa haraka ili tatizo liweze kuondoka. Ni mjarabu, ni mjarabu, ni mjarabu sana hii anayotumia ya sumu. Na hii hapa ndio ile mixer yetu ambayo iko inatayarishwa. Hii ni ile iliyotwangwa mwanzo, kaa imeanikwa imekauka. Sasa tuko tuna iko inatwangwa pamoja na chanda kwa ajili ya dawa iweze kuwa level moja, yani isiweze kuwa kali wala isiweze kuwa sio kali, yani iweze kuwa kati na kati. Umeona, kwa sababu uzuri wa dawa uibalance, mtu akitumia aenjoy kwamba hii dawa ni nzuri, kwamba hata matatizo alionayo anaona yanaondoka. Na matumizi yake ni mepesi. Kwa mwanamke anatumia kuchamba, yani anatia kwenye maji moto, anajisafishia, inaondosha uchafu, inaondosha harufu ile shombo, pia inaongeza joto na pia inaleta na hisia kwa mwanamke. Kwa mwanaume ukitumia, unatumia ima kuchemsha unakunywa, au unatumia kuweka kwenye maji moto au uji unakunywa, inaongeza hamu ya tendo la ndoa na pia inarekebisha mifumo. Mifumo inakaa vizuri kwenye mstari. Na mwanamke pia akitumia kwa kunywa, mashaallah, alhamdulillah, inaenda kurekebisha katika via vya uzazi, mambo yanakaa vizuri. Umeona, hata upande wa uendaji, zile safari zake za mwezi zinakuwa zinaenda kwa wakati, yani anakuwa haachwi na gari wala hakosi nauli. Umeona, ndio uzuri wake. Kwa hiyo nakushauri sana sana, sio kidogo sana, kwa sababu ni tatizo ambalo limekuwa sugu kwa wengi. Nakushauri sana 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 muitumie chanda, hadede au hedede. Umeona? Na hapa mnamuona BLT kiongozi anapoza injini, yani bimaana rejeta imepata moto, kwa hiyo inabidi inaongezewa nani, inaongezewa uzito. Alafu huu ni muda muafaka kabisa, adhana hiyo kama unaisikia kwa mbali, adhana ya swala ya dhuhuri. Mashaallah, alhamdulillah. Ndugu zanguni, na hawa hapa ndio mashehe wametoka madrasa. Umeona? Hawa mashehe wametoka madrasa hapa, na wenyewe wako wanaangalia zoezi la utayarishaji wa hii dawa hadede au hedede. Na posho ndio kama hiyo hapo mnavyoiona, huko anaita mihwi, kwa huko mjini inaitwa ndizi, yani bimaana ndizi mbivu. Ndugu zanguni, katika faida nyingine ya hii dawa hadede au hedede, pia inatibu vidonda na pia inatibu mtu aliyevunjika. Mtu aliyevunjika unaichukua kiasi, unatia kwenye maji, maji ambayo inakuwa nani nzito nzito, alafu unapaka ile sehemu aliyovunjika. Kisha paka itanyosha mifupa, taunga. Yani wakati anapaka, wakati umepaka umemaliza, ye mwenyewe anaona inavuta mifupa iliyokaa vibaya nini inarekebishwa na nini, mashaallah, alhamdulillah, paka inakaa kwenye mstari. Kwa ina faida nyingi na kazi nyingi, lakini kwanza sasa hivi tunaielezea kwenye upande wa tatizo la Wizara ya Mambo ya Ndani imelegalega. Haiwezekani timu iende uwanjani alafu sio ikae dakika 90, inakaa zaidi ya dakika 90, bimaana inakaa masaa, inaweza kukaa masaa kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 11 alfajiri, alafu timu inatoka 3-0, mechi haijachezwa. Haikubaliki. Kwa hiyo nakushaurini mtumie hadede, chanda au hedede kwa ajili ya tatizo hilo.
Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine, na kwa geni tunaona katika vipindi vijavyo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.